Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Serbia, ambaye alikuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Dejan Jogovic, kutangaza rasmi kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndugu Dejan Jogovic ameweza kuandika maneno ya kuthibitisha kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Dejan Jogovic anasema hivi: "I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the fundamental breaches of the contract by the club. Thank you fans for the support and I love you have given me." Akimaanisha kwamba ninathibitisha kwamba mkataba wangu wa ajira umesitishwa kwa sababu za ukiukwaji wa kimsingi wa mkataba na klabu. Asanteni mashabiki kwa sapoti na upendo mlionipatia. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Dejan Jogovic, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, akithibitisha rasmi kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba siku ya leo. Ikumbukwe Dejan Jogovic amefanikiwa kucheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC na aliscore goli moja. Na kwa upande mwingine Dejan Jogovic amefanikiwa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Jasa Big Bullet katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo siku ya leo kipenzi cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Dejan Jogovic ameweza kuthibitisha kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe katika siku za karibuni tuliweza kumshuhudia mchezaji huyu aliingia katika mzozo mkali na Augustine Okwa kwa kunyimwa pasi, na sababu nyingine ambazo zimempelekea Dejan Jogovic kuvunja mkataba, inavyosemekana aliomba uongozi wa Simba umpatie nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini Simba walikuwa wamuonyeshi hilo, na yeye siku ya leo ameweza kuthibitisha kwamba ameterminate ama amevunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya Dejan Jogovic kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club, kupatia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffih Dauda kwa mtazamo wake ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu hii ya mchezaji Dejan Jogovic kuvunja mkataba na Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Shaffih Dauda ameweza kumpost Dejan Jogovic kisha akaandika hivi: "Mimi niliwaambia kuwa kuna vitu havipo sawa ndani ya Simba. Ni juzi tu nilitoka kuambia hapa hapa, mkaona na wakebei, mkahisi siwatakii mema na kuamini nina agenda binafsi. Digala sipo hapa kuonea mtu wala timu, sipo hapa kusema uongo ili kiwe nini. Huko tushapita. Kila nikitaka niwape dawa naona mnakimbia dripu kwa kuamini panado inatosha kupooza maumivu. Jana pia nimetoka kuambia mkishaenea darasani mwambieni Kiranja aje kuniita niwape darasa zuri sana Simba ila mkakaidi. Kwa sasa nawapa muda mjitafakari, kisha Digala nitazungumza kuambia wapi mnakosea huko ndani. Kubalini drip ya Digala iwaingieni, ni dawa nzuri sana kuliko hizo panado zenu mnazopeana kuwa na chuki. Nawapenda sana, nataka mkae sawa. Nasubiri press release, nipo pale nimekaa. Mkinena darasani basi mtumieni Kiranja aje kuniita. This is Digala." Huyo ni Shaffih Dauda akizungumzia sakata la mchezaji Dejan Jogovic kutangaza yeye mwenyewe rasmi kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa Simba kukiuka ile mkataba ambao aliweza kusaini hapo awali. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana Dejan Jogovic kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama mwanafamilia ya Simba, taarifa hizo umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.